Hapa chama cha ODM, watoto wa Raila Amolo Odinga. Na baba ametuacha si kitambo, lakini tukasema lazima tuweke nyumba yetu iwe sawa. Ndio maana leo mnatuona tumekuja na chairperson wa chama cha ODM, Mama Gladys Wanga. Wapi kelele yake Mama Gladys? Hapa pia tuko na ndugu yetu Junet Mohamed. Wapi kelele ya Junet? ODM, wapi kelele Abdulswamad Sharif Nassir? Na hapa hapa tuko na yule mama ngangari ambaye amemtoa Edwin Sifuna, anaitwa Mama Catherine Omanyo. Wapi kelele yake? Na hiyo inaonyesha kina mama tunaweza. Inaonyesha kina mama tunaweza. Na baba alikuwa na demokrasia ndani ya chama. Kama wewe umeshindwa, anaweka mwingine na chama inasonga mbele. Kwa hiyo leo tumekuja kuambieni hapa, tumeanza kutayarisha mazungumzo. Wapwani tuna shida nyingi sana. Tuna shida yetu ya mashamba, kweli urongo? Vijana wetu hawana ajira, kweli urongo? Na sisi lazima tukasukume tuhakikishe vijana wetu wanapata ajira. Lazima tusukume tuhakikishe tunapata hati miliki ya mashamba yetu. Mpo wanawitu? Mpo wanawitu? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie nyinyi wanawitu, mmezaa kina mama hapa, si mmezaa? Si mna watoto wenu? Ikitengezwa meza ya mzunguko, si lazima mtoto wenu awe hapo? Na mtoto wetu wa kipwani ni Hassan Ali. Hassan Ali. Wapi kelele Hassan Ali Joho hapa? Kwa hiyo sisi tumesema Abdulswamad Sharif Nassir akishikana na Hassan Ali Joho, tunataka waende kule kwenye meza ya mzunguko waweze kutafuta keki yetu ya sisi wa pwani. Tumekubaliana hapo? Na pia tunasema kama wapwani tuko tayari kuchukua kiti cha deputypresident, ichukuliwe na Hassan Ali Joho. Si tuko tayari? Na 2032 akitoka William Samoei Ruto, tunasema pia wapwani sisi tumeiva, na yeye atuachie aje atusupport mtoto wetu Hassan Ali Joho. Tuko sawa? Tuko sawa? Kwa hiyo sahi sisi tuko ndani ya ODM na tuna support William Samoei Ruto, lakini tunataka kama chama cha ODM lazima na sisi tukae naye kwa meza ya mzunguko aweze kutupatia mgao wetu. Hichi chama ni kubwa sana ndani ya taifa hili na lazima mgao wake pia uwe mkubwa sana. Asanteni sana wanawitu, nawapenda sana. Asanteni.
Asante sana Witu hoye! Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia governor wa kaunti ya Homa Bay huko Nyanza. Na tumekuja hapa Witu kuwasalimia. Mko salama? Mko sawa? Nione wapenzi wa baba ambao walikuwa wanampenda baba Raila Amolo Odinga. Najua tangu baba aage hatujarudi huku kusema pole pamoja na nyinyi kwa kuaga kwa baba. Kwa sababu baba ndiye aliyekuwa mtetezi wa kila mtu hapa Kenya. Mtetezi wa manyonge, mtetezi wa minorities, mtetezi wa wale ambao wamesahaulika. Na sisi kama chama cha ODM tumekuja kuhakikishia ya kwamba ingawa baba ametuacha, tuko na party leader ambaye anaitwa Dr. Oburu Oginga, ambaye ni ndugu yake mkubwa wa Raila Amolo Odinga. Na sisi tumekuja kama jeshi la chama cha ODM kusema ya kwamba yale mambo ambayo baba alikuwa anawatetea hatutazisahau. Hatutasahau mambo ya kazi kwa vijana wetu, ajira kwa vijana. Hatutasahau mambo ya pesa kwa mifuko ya kina mama. Hatutasahau wale watu ambao wanafanya ufugaji na wale ambao ni wakulima. Hatuwezi sahau mambo ya wale ambao wako chini ambao baba aliwatetea siku zote. Na sisi tunasonga mbele, tumesema ya kwamba chama cha ODM tumekuwepo sasa miaka 20 na tumekuwa katika opposition, lakini tumeamua ya kwamba Tukiingia 2027, chama cha ODM ndio kitakachounda serikali ama kiwe part of the coalition ambayo itaunda serikali ijayo. Sisi tuko tayari. Nyinyi mko tayari? Witu mko tayari? Tuendelee ama tuachie hapo? Tuendelee ama tuachie hapo? Tuendelee na ile mission ya baba ya kwenda Canaan. Tuendelee huko. Na tukipitia Singapore tukienda Canaan kutakuwa na shida. Asanteni sana na Mungu awabariki na Mungu awalinde.
Midomo kawapa Mwenyezi, semeni yote.
Kwa Catherine Omanyo, katibu mkuu wa chama kikuu kinaitwa ODM. Nimetoka kule Busia kwa boda ya Uganda na Kenya. Kufika hapa Witu kuwauliza swali moja. Mwanaume akiaga kwa boma, ameacha mama na watoto. Huyo mama akifunga virago atoke kwa boma, boma litasimama, halitasimama? Litaanguka, si ndio? Baba aliacha watu ambao wamekomaa, na hawa watu ambao wamekomaa ndio hao hapo. Tumetembea na Gavana Abdul Swamad Nasir kutoka Mombasa, naye rafiki yake kabisa ambaye pia ni gavana wangu, Gavana Otuoma. Hawa waheshimiwa, tumeona chairperson wetu hapa Gladys Wanga na waheshimiwa wengine wote mnawasikia tu kwa redio au mnawatazama kwa runinga. Changu ni kuwahimiza, msiwahi saliti baba. Msiwahi fanya nini? Tusiwahi saliti baba. Hebu nione wale bado watachunga chama hapa Witu. Nikitoka kule nikienda Busia nasema Witu wamesema wako tayari, wako chonjo, watatunza chama, watatupatia MCA wa ODM, watatupa MP ODM, watatupa senator mpaka gavana. Watatupa watu wanakula tu chungwa chungwa chungwa.
Amen.
Kwa hivyo mimi nasema ni ile time tumepitia hapa, but it is good nimewitness kwamba chama kiko ngangari hapa Witu. Mbarikiwe sana.
Wito hoye! Wito muko ngangari, muko ngangari kinoma. Haya, DJ achilia hapo. Mimi nataka niseme, Waswahili wakwambia usiache mbachao kwa msala upitao. Na mbachao wetu ni chama cha ODM, chama ambacho kina wanachama wengi katika taifa la Kenya, chama ambacho kiliongozwa na shujaa jemedari Raila Amolo Odinga. Tunaomba Mwenyezi Mungu amweke pema penye wema. Nataka niwaambie watu wa Witu, chama cha chungwa kilikuwa jana, kilikuwa juzi, kitakuwa leo, kitakuwa kesho, kitakuwa kesho kutwa and forever. Hiki chama hakuna siku kitakufa. Na nataka niwaambie wale mapaparazi, wale ambao wanajifanya wako ndani ya chama but they are working for their other masters to rock the party of ODM. Niwaambie hamutaweza hata mukiungana, matusi kututukana. Kwani wako wapi hao? Wako wapi hao? Chama cha chungwa hakitaanguka, chama ambacho kimemsimamia mwananchi, chama ambacho sasa hivi tunafanya mazungumzo na Daktari William Samoei Ruto, na katika mazungumzo hayo lazima tujue rasilimali za wapwani, rasilimali za watu wa Lamu, watu wa Wito, bahari yetu, uchumi wake lazima ulindwe, uweke katika maandishi. Tuangalie mashamba ya watu wa Lamu, mashamba ya watu wa Pwani, iandikwe katika maandishi. Tunauliza ajira kwa vijana wetu. Lapset imejengwa, tunataka imalizwe.
Ajira zipewe watoto wa kutoka Lamu, watoto wa kutoka Lamu mabarobaro waweze kujivunia. Mambo ya ubaharia na mambo ya uvuvi ambayo yamebobea katika sehemu ya Lamu, lazima watu wakizungumza waweze kuhakikisha tumeweka stamp, authority imewekwa kupitia viongozi wetu kina Ali Hassan Joho, kina Abdul Swamad, kina Mung'aro na kina Mishi Mboko pia tuko hapo, hatusauliki, au sio jamani? Mimi nataka niwaambie wale ambao wameanza kuleta nyef nyef. Mtu akileta nyef nyef tunafanya nini? Ukileta nyenyenye, fimbo chapa chapa. Ukileta nyenyenye, usilete nyenyenye. Fimbo chapa, fimbo inachapa, chungwa linachapa chapa, chungwa linachapa, chungwa inachapa chapa, chungwa linachapa. Mimi nataka kuambia majenzi, juzi muliona kulikuwa na mradi ule wa Nyota ukipeana vijana. Sasa hivi tunaupanga vijana wote wa taifa la Kenya wapate huo mradi wa Nyota ili waweze kujisaidia katika mambo yao. Nataka niwaambie, safari ya kesho upangwa leo. Lazima watu wapangane. Sisi tunapangana, lakini 2032 lazima mpwani kijana mwepesi Ali Hassan Joho tumpatie upato wa kusimamia kiti cha kitaifa, awe mpwani wa kwanza kuwa rais wa taifa la Kenya. Lakini hilo litawezekana tunaposhikana kidete katika chama cha chungwa, makabila yote yaliyoko Witu tuishi kama ndugu. Tuko na jamii tofauti tofauti hapa Witu. Hatutaki kiongozi wa kutugawanya kwa misingi ya kikabila. Tunataka kila mtu apate haki yake, haki yake ya kimsingi na haki yake ya kiuongozi, ili tuweze kuwa na stability katika taifa letu la Kenya. Nataka niwaambie tuko na Mama Ngangari, Mama Gladys Wanga, tuko na Junet Mohamed, tuko paka na gavana wetu Otuoma kutoka kule Busia. Kwa hayo mengi, watu wa Witu nawapenda sana. I love you big.
Chapa, fimbo ina chapa, fimbo chapa, nye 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 nye, hatutaki nye nye.
Shikilia, shikilia DJ. Witu hoye! Lamu hoye! Naitwa Mama G, Mama Lao, Mama Mbeyu, toto la baba kutoka kule Kilifi 003. Witu muko salama? Tumewaletea salamu tu. ODM Linda ground. Hizo ndo salamu kubwa tumezileta hapa. Nyinyi mko ODM kama mimi au hamko? Kama uko ODM kama mimi nyosha mkono pale huko. Kama wewe ni ODM wa baba Oburu Odinga, nyosha mkono kama mimi. Sisi tumekuja kuwasalimia Witu wa Lamu, tuwaambie chama iko imara. Chama iko imara, tupo na tupo na tutakuwa. Tuko na hapo Deputy Party Leader Abdulswamad Sharif yuko pale mbele. Mama Gladys Wanga yuko hapa. Viongozi Governor Otuoma kutoka kule Busia. Viongozi wetu wote wa Pwani tuko hapa. Tuseme Walamu, Wawitu, sisi tuko imara na nyinyi msimame imara. Chama kiko imara na hakuna mtu ataleta shida hapa. Akileta shida fimbo, mnajua vile watu tunachapa. Jana tulisema tukatoa moja na wale wengine pia wataenda. Sisi tusimame imara. Yule wetu baba tuliachiwa ni yule Daktari Oburu Odinga na hakuna mwingine. Na vile mazungumzo yanaendelea, Wawitu wa Lamu lazima nyinyi mko pale. Kazi za poti zenu, mambo ya mashamba, ardhi na usalama wa baharini, nyinyi muwe included, msiachwe nyuma. Mungu awabariki, tutarudi. Mmepokea salamu za Kilifi? Salamu za Kilifi mmepokea? Niwaambieje kesho tuko Kilifi, niwaambie wa Kilifi vipi? Chama iko imara na tunalinda ground. Mungu awabariki sana, asante.
Witu hoye! Basi mimi kwa majina ninaitwa
Fatuma Masito na mimi ndio women rep wa kule Kwale County. Mimi ndio marubu wa kule Kwale County. Wana Witu muko? Leo tumewaletea tu salamu za kwamba chama cha chungwa bado kiko imara. Bado chama cha chungwa kina nawiri. Mumekubali hiyo? Na chama hichi kitaongozwa au kinaongozwa na si mwingine ni Daktari Oburu Odinga Oginga. Sawa sawa. Na kinaongozwa pia na mama yetu Gladys Nyasuna Wanga, gavana wa Homa Bay. Na kinaongozwa na Abdulswamad Sharif Nassir hapa Pwani. Na kinaongozwa na Mheshimiwa Governor Otomwa tukienda kule juu. Watu wa Witu muko? Mimi wacha niwaambie hivi. Jamani, hichi chama tumekijenga sote kama Wakenya. Hatuna nafasi ya kukigawanya hichi chama. Lazima watu wa Witu na watu wa Kenya tusimame kidete, chama chetu kisivunjike. Sawa sawa. Lakini mtu akileta vita pale ndani, sisi tutapambana naye. Muliona kiboko kilichoinuliwa jana, ile ni funzo. Hatutaki mgawanyiko katika chama. Huwezi kuwa wewe umekaa katika mkutano wa NEC ambao decisions zinafanywa, unatoka nje ya chumba unasema wewe hukubaliani na yale maneno. Ulikuwa wapi? Mbona hukuyazungumza ukiwa pale ndani? Sisi tunataka tukae katika meza ya mviringo, tuzungumze haya maneno na Rais Daktari William Samoei Ruto, tuseme zile shida zinatusibu sisi kama watu wa Pwani. Tukiwa nje ya serikali tutayaona haya maneno? Hatuwezi kuyaona, hatuwezi kuzungumza. Kwa hivyo sisi tuko pale kwa manufaa ya watu wetu wa Pwani. Sawa sawa. Kwa hayo mengi na machache, kwa sababu ya muda, mimi binafsi nitarudi hapa peke yangu nije kuzungumza haya maneno. Asanteni.
Haya, wanawitu oye! Hebu nione salamu kutoka jeshi la baba hapa Witu. Vijana oye! Mimi naitwa Irene Mayaka, nimetoka pale Nyamira, nimekuja hapa na hii jeshi ya baba ambayo sasa hivi tumesema ya kwamba tunataka kulinda ground ya chama chetu cha ODM ambacho linaongozwa na party leader wetu Oburu Oginga. Nyinyi kama wanawitu, nataka kuambia kwamba kwanza vijana lazima tushikane mikono, tuhakikishe ya kwamba tunalinda chama chetu. Watu ambao hawataki kuwa katika chama waende huko nje, kwa sababu hii chama ndio imetukuza. Mtalinda chama, watu wa Witu? Hebu nione vijana ambao wanasema watalinda chama cha baba. Hebu nione vijana ambao wanasema hapa Pwani mnashika mkono deputy party leader wenu kutoka Mombasa, mnashika mkono viongozi wetu wote wa chama. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, wanawitu, tusalamiane salamu za baba. Yangu yatakuwa machache sana. Asante sana DJ. Kwanza nishukuru sana watu wa Witu, niwaambieni asante kwa kutembea na baba miaka hiyo yote. Kwa kweli baba alikuwa mtu kama alikuwa yuafika huku jamani, na bado roho zenu ziko naye. Kwa kweli Mungu awabariki nyinyi kwa hiyo safari mlitembea na yeye. Jambo la pili, tuwaambie ya kwamba sisi kama wana ODM, kama hatutakuwa pamoja, ndugu zangu, dada zangu, kusimama kidete na ndio tuangalie mbele, tuseme ya kwamba sisi ndio hawa wana ODM na tunakuja kufanya pamoja na hawa wa UDA, na tuwaambie sisi ndio tumeshika Kenya na sisi ndio tuko wengi, watatuona kama sisi ni mchezo. Na mwajua baba hakuwa mchezo, wana Witu. Baba alikuwa anatingiza hii dunia, watu wanamsalimia, na ni lazima watamsalimia hata akiwa ahera. Watajua aliwacha watu wa kulinda chama. Kwa hivyo wana Witu, nimekuja kuwaomba kwa hisani, kwa heshima ya kwamba tutembee safari ya ODM, Safari ya kuingia broad base, safari ya kutafuta maendeleo kwa wananchi, tutafute maendeleo kwa vijana wetu, kwa mama wetu, na tuambie Mheshimiwa Rais, huku Witu bwana, hapa ni mahali unafaa uje ulete maendeleo mengi. Vijana wanakuhitaji, wamama wanakuhitaji, watoto wanakuhitaji. Nasi sisi tuko nyuma ya Oburu Oginga Odinga, na ndio party leader. Tunasema mwacha mila ni mtumwa, huwezi ukamtusi kakake baba. Tutalaaniwa wana wetu jamani. Wewe watusi ndugu ya baba, utalaaniwa bure. Maana alimpenda kama kaka na sisi tumempenda kama party leader. Simbarikiwe sana. Na mtendewe wema na mtembee. Safari hii ngumu, lakini tutaipata na tutashinda. Huyu ni Mama Dago kutoka kule Dagoretti North. Kule Nairobi.